Uganda pale kwa Born in Africa asubuhi ya leo, 15 dakika zimekatika ndani ya saa 2. Bwana Zachary Misiani ndani ya studio asubuhi ya leo, tutakuwa tunapiga naye gumzo moja mbili tatu kutuelezea masuala yote kuhusu WISER na ni vipi bwana Kenya Red Cross pia inaingilia hapo katika harakati zao za kuhakikisha kwamba we are living in a better place. Mengi na zaidi ndani ya studio naye Bwana Zachary Misiani. Good morning.
Good morning, Bwana Rio.
Uko mzima?
Mzima kabisa ndani ya Radio Maisha.
Kwa mpigo tena zaidi.
Asante.
Bwana Zakaria, labda utuelezewe ni nani, unafanya nini, shughuli gani ni yako na mengi na zaidi.
Asante sana na nashukuru Radio Maisha kutambua Red Cross chini ya mwafuri wa WISER program. WISER program is inamaanisha Weather and Climate Information Services for Africa.
Ndio.
Na hii ni mpangilio unaohifadhiwa na UK government. Hapa nchini Kenya kuna yale mashirika matatu makuu ambayo yanashughulikia hii mpango. Ya kwanza ni ICPAK, ile inaitwa IGAD. Alafu kuche katika serikali kuna hii inaitwa Kenya Meteorological Department. Alafu na sisi kama Kenya Red Cross, hayo mashirika matatu ndio sisi tunashughulikia kwa hii mpangilio ya WISER Kenya.
Alright. Labda tukianza kwa wazi, mradi huu wa WISER ni ulianzishwa kwa nini hapa Kenya, hususan hapa Kenya?
Aswa ukiangalia hii ni mradi wa ulimwengu mzima.
Ndio.
Lakini kwa hii nchi yetu ya Kenya ukiangalia katika East Africa ama kwa lugha ya Kimombo wanasema the Horn of Africa.
Ndio.
Ukiangalia kuna Ethiopia, kuna Somalia, alafu kuna Kenya. Sasa hapa nchini Kenya, Kenya ni nchi moja ambalo wakati tuko na shida kama ya ukosefu wa mvua ama mvua mingi, so tunapata hasara mno.
Ndio.
Sasa hiyo WISER ndio iliangalia ni wapi wanaweza kuwa wanafanya mpangilio kama hii. Sasa wakatambua Kenya kwa sababu ya hiyo shida tu ambazo tunazipata kila mwaka. Sasa ndio hiyo tulikuwa tunakuja kuangalia aswa hii mambo ya mafuriko ama mambo ya machanga kama ukame.
Alright. Kando na kusema kwamba ni taifa la Kenya ndio limemulikwa, tunajua kwamba katika taifa la Kenya tuko na maeneo ama kaunti tofauti tofauti. Labda ni kaunti au maeneo gani ambayo yameathirika zaidi na mishtuko ya hali ya hewa, ndiyo maana inalengwa na miradi kama hii?
Sasa ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya tuko na kaunti 47.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwa hizo kaunti tuko na hii kaunti kama 23 zinaitwa arid and semi-arid counties.
Alright.
Alafu ukienda ndani kwa hizo kaunti, sasa kuna hizi kaunti kama Tana River and Garissa.
Ndio.
Alafu kwa sababu ya hizi kaunti mbili zinashikana, alafu kuna ile mto inapita katikati ya hizo kaunti mbili. Sasa unapata wakati kuna mvua mingi, sasa hizo kaunti ndio huwa zinaathirika kwa mafuriko.
Ndio.
Na ukipata hakuna mvua, haswa wakati kama Kenya Met Department imesema msimu ujayo kwa example hakuna mvua tena, utapata zile zile kaunti zilikuwa zinaathirika kwa mafuriko, tena ndio zinaathirika na ukame.
Ndio.
Alafu kuna hizi vitu zingine tunasema like conflicts, kwa sababu ya wale wafugaji wanatoka upande mmoja na upande mwingine, tena wako kwa hizo hizo kaunti kama hiyo nimetaja hapo mbeleni, Garissa na kaunti ya Tana River.
Alright. Labda tukiangalia masuala ya changamoto za hali ya hewa, ni majanga gani makuu ya hali ya hewa ambayo jamii hapa between labda Garissa, Tana River na mengine ambao huwa anakumbana nao kando na yale ukame, mafuriko na joto kali?
Sasa ukiangalia kwa hizo machanga mawili makuu ambayo yanasababishwa na aidha ukosefu wa mvua.
Ndio. Ndio.
Sasa tunaelekea mahali inaitwa ukame.
Ndio.
Alafu ile wakati ukame imeshaingia kwa hizi jamii zetu za Tana River ama Garissa, sasa vitu kama marisho ya mifugo huenda chini sana.
Ndio. Ndio. Alright.
Alafu ukosefu ya maji ya kutumia kwa huko kwa nyumbani, alafu na maji kwa mifugo bado.
Ndio.
Sasa hiyo tena ni changamoto ingine. Alafu na ile kwa sababu ya hiyo ya kiangazi, lazima jamii itoke place fulani alafu ielekee mahali fulani.
Ndio.
Sasa kwa ile kusonga ama kutafuta marisho ama kutafuta maji, tena wana Wanaleta ile kitu inaitwa conflict, kwa sababu sasa mahali wametoka wameelekea mahali kwingine, tena kuna territory ya watu wengine huko.
Ndio. Wameenda territory ya watu wengine. Alright.
Sasa inaleta hivyo. Na wakati ukiangalia wakati wa mvua, kama mvua imekucha mingi, so tunakuwa na ile shida ya mafuriko.
Ndio.
Wakati mafuriko imeshaingia maybe kwa maboma za watu, baadaye unaanza kuona magonjwa ile inaambatana na ile maji chafu.
Yeah.
So unaona sasa katika health wise tena kuna ile vitu tunasema outbreak of water related diseases. Yeah. So
Labda tukiangalia kando na magonjwa ambayo yako related na mafuriko, maanake weather hii kukiwa na kukosekana mvua ni ukame, kukiwa na mvua ni athari ya mafuriko na majanga mengine. Lakini ni majanga gani ama majanga haya yamewaathiri vipi wakulima na wafugaji? Maana tunajua kwamba maeneo hayo sana sana ni ya wakulima na wafugaji wa
So yeah.
mifugo samahani. Na tumekuwa tukiona kwamba kukikuwa na ukame chakula kinapotea, wanyama wanafariki. Kukiwa na mafuriko wanyama wanasombwa na maji. Kama WISER na Red Cross, je, mumesaidiana vipi kuhakikisha kwamba majanga kama hayo yakiwa kuna vile mnakumbana nayo?
Sasa ukiangalia athari za hizi majanga ni mingi sana, kwa sababu saa zingine yakifanyika kama ni ile msimu watoto wanaenda shule, unaona sasa mashule huwa zinakatika.
Ndio.
Sasa watoto hawapati nafasi ya kwenda shule, maybe kama barabara imeshakatika.
Yeah.
Sasa kuna ile inazuia watu kutoka sehemu fulani ya kwenda upande mwingine, hata kama wewe ni mwanabiashara.
Ndio.
Alafu kama wewe ni mkulima mdogo, ulikuwa unategemea kwa shamba lako, maybe umepanda maharagwe ama mahindi, kwa bahati mbaya mvua ikuje mingi na mto Tana umejaa, umefurika. Sasa tena inaharibu mimea yako.
Kweli.
Sasa unaona ina affect wale farmers. Alafu sasa sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu chini ya mwavuli wa WISER Kenya, so tumeungana na hizi mashirika mengine yanatoa taarifa ya mapema, alafu na County Government of Tana River and Garissa. Sasa wakati haya mashirika yametoa taarifa ya mapema, kuna ile wakati wanasayansi wanasema the window of opportunity, yani kabla janga litokee, kuna vitu fulani tunaweza fanya katikati hapo.
Ndio. Ndio.
For example, unaweza ambia jamii kulingana na utabiri wa hali ya hewa inasema mvua mingi inakuja na kuna ile possibility ya mafuriko.
Ndio.
Sasa lazima mtoke ile upande mko mahali mafuriko inaweza kuja kuaffect. For example, Tana River kuna ile mahali inaitwa Tana Delta. Ile maji yote inaelekea huko upande ya chini.
Ndio.
Sasa lazima muambie jamii mutoke upande ile iko kwa hatari, musonge upande ile iko muinuko juu kidogo, lakini tena lazima ikue mahali iko safe. So that usiende tena mlimani tena itokee like ile kitu wanasema landslide.
Alright.
Sasa lazima tukue tunaangalia vitu kama hizo.
Alright.
Alafu kama we ni mfugaji na taarifa inasema kwamba hii msimu unaelekea tunaweza kuwa na mvua kidogo. Sasa hiyo ni kumaanisha malisho ya mifugo itaenda chini, ukosefu ya maji itakuja.
Alright.
Sasa kama ulikuwa na mifugo kama tuseme kama mbuzi zako 800 hivi, so unaweza punguza ile mifugo hata kama ni 200, uweke ile hela ukiuza, uweke maybe kwa benki ama mfukoni. Wakati ukame imeshaisha, at least tena mvua ikianza kukuja unaweza nunua zile mifugo tena uendelee na maisha yako. Ukikombea kama ukiacha alafu drought ikuje, inaweza enda na hizo mifugo zako zote.
Wasombwe wote na maji, eh.
So unaona sasa inaweza kurudisha nyuma mbali sana.
Alright. Ndio. Labda katika hizi taarifa ambazo unazosema ni njia gani ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba hizi taarifa na ujumbe huu umefika kwa wakazi labda wa Garissa, wa Tana River? Ni aina gani za communication ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba ujumbe huu umefika?
Sasa tumejumuika na zile radio za local FM.
Okay.
Huko kuna like huko Tana River na Hola kuna zile radio zinaongea lugha ya mama huko chini kama Kisomalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu sasa wakati tumeshapata ujumbe hizi za mapema, huwa tunapeleka hizi ujumbe kwa hizo redio.
Alright.
Sasa hizo redio zinatusaidia kusambaza ile ujumbe kwa ile lugha ya kila mtu afikiwe.
Ndio.
Kama we ni Msomalia unaelewa Kisomalia, kuna zile redio huko chini. Alafu tena we are working very closely with the Safaricom.
Ndio.
And other Airtel services.
Ndio.
Wakati tumepata hii ujumbe, huwa tunawaambia watusaidie kusambaza hizi ujumbe katika zile specific areas. Kama mafuriko yata affect tuseme Tana Delta, so tunaambia Safaricom watume ile ujumbe kwa wale wale watu wako hapo hapo kwa hiyo tahadhari, so that wachukue hiyo nini.
Ndio.
Alafu tena tunafanya kazi na local chief areas, alafu na maimamu, hawa watu wa spiritual leaders. For example, wakati wanafanya hata zile mahubiri maybe asubuhi ama ya jioni, huwa tena wanapitisha hii ujumbe ya mapema kwa wananchi.
Alright.
Yeah.
Labda kwa wale ambao hawana ujuzi katika masuala mawili matatu, WISER na Kenya Red Cross, labda katika hizo jamii ambazo zinakuwa affected, wanakuwa na mafunzo maalumu labda ya kuwezesha jamii kuinuka labda baada ya maafa ama before maafa. Je, kuna mafunzo maalum ambayo Red Cross na WISER ambao wanatoa katika hizi jamii ambazo zinaathirika?
Yeah, katika chini ya hii mwavuli wa WISER, sasa tulienda huko mashinani, tukaleta jamii pamoja.
Labda? Ndio. Ndio.
Wale watu huwa wanaathirika na hii that composition ya ile jamii, kulikuwanga na watu tofauti tofauti, kama elderly people walikuwa ndani, kulikuwanga na women, kulikuwanga na youths, kulikuwanga na men. Sasa tukawafundisha waelewe hali ya hewa iko aje, na wakati tu wanasayansi wanasema mvua tuseme like above normal, hiyo above normal inamaanisha nini kwa yule mwananchi wa kawaida?
Ndio.
Alafu tukatengeneza zile vitu zinaitwa symbols ama ishara. So ukiona ama mwananchi akiona ishara fulani iko na color fulani, kama ni green, condition iko sawa. But sasa wakianza kuona sasa imeanza kuchange color kitu kama yellow hivi, orange, sasa hapo kuna tahadhari. Sasa yeye ameshaona kwa sababu amefundishwa.
Amefundishwa.
But sasa ikifika red, sasa hiyo ni danger. Sasa you are on a danger zone.
Danger kabisa.
Sasa lazima uchukue hatua. Sasa wananchi ama community huko chini wamepata mafundisho, wanaelewa. Kitambo ukiangalia weather information iko, unajua it's more of science. So kuna ile language imetumika ni nzito nzito, hawaelewi hapo kitambo, but saizi tumejaribu kumake ile language kuwe more simplest. Alafu ama ishara ingine tulitumia, mwananchi akiona kama mti umejikunja, inaashiria kwamba kiangazi inakuja.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wako na mafunzo maalum ambao wenyewe wakiona ishara moja mbili tatu wanaweza wakatranslate wakajua ya kwamba ni kitu fulani inakuja na kujiandaa ni hivi na hivi.
Maalum kabisa. Kabisa. Hizo, hizo, hizo. Na tena hizo ishara sio sisi tulitengeneza, tulienda kwa ile kitu inaitwa co-production.
Ndio.
Tukaleta, tukawaambia sasa nyinyi mkitaka kuambiwa maybe ukame unakuja, ni ishara gani mnapendelea tutumie kwa hii ujumbe yetu?
Ndio. Alright.
Wakatuambia sisi wao wanataka kuona ishara kama hii. Alafu kuna hii ishara ingine walisema katika kama ukame itakuwa mbaya sana, unaweza kuwa na carcass for example.
Ndio.
Sasa tukiweka carcass ni ile mnyama ameshakufa, maybe mifugo imepaki huko.
Ameshafariki, mizoga ile. Ndio.
Sasa akiona ile ishara iko kwa ile climate information, sasa inamwambia kuelekea mbele, maisha ni mabaya.
Ndio.
So ukame unakuja ile mkali sana.
Kwa hivyo lazima ajipange na mapema.
Lazima ajipange kabisa.
Labda tuongelee masuala yote ya jinsia na ushirikishwaji wa kijamii, hususan kina mama, vijana na makundi tofauti tofauti.
Hivyo hivyo.
Katika njia moja au nyingine, labda kuna ushirikiano wote ambao umekuja pale kuhakikisha kwamba jamii ile hususan kina mama, vijana, wazee wameshirikishwa katika njia moja au nyingine kujikuza, hususan katika yale maeneo ambayo yamejaa na ukame.
Hivyo hivyo. Sasa katika kwa jinsia ukiangalia haswa akina mama na wasichana, wakati tuko na hizi shida kama za ukame, ndio mostly huwa wanakuwa affected kwa sababu for example lazima mama atembee mwendo mbali sana kutafuta maybe maji kwa sababu ya huko kwa nyumbani, ama ameachiwa mifugo.
Ndio.
So unaona sasa kama hii shirika la Msalaba Mwekundu chini ya mwavuli wa WISER na other partners, hata hao tumewalenga, tumewafundisha, kwa sababu hawa wamama unaweza pata kuna zile kikundi cha wamama wana practice ile kitu zinaitwa maybe ufugaji ama ukulima. Sasa hata hao tumewalenga, wamefundishwa jinsi ya kutumia climate information kupanda mimea ile inaenda Na hiyo climate information. Tuseme kama mvua ni kidogo, huwezi panda mahindi. Mahindi inataka ile maji mingi na mvua na muda mrefu. But kuna zile mimea wanaweza panda zinaweza kuwa katika mwezi mmoja ama miezi 2. Yeah, sasa wamepata mafundisho kulingana na ile kitu wanafanya, kama tuseme if you are a farmer, if you are a pastoralist, if you are a small business person, ile mafundisho inaendanga na ile kazi wanafanya.
Alright. Na nimependa umetaja masuala yote ya elimu ya mafundisho ya ukulima na tofauti na ufugaji.
Hiyo yote iko ndani.
Labda katika masuala yote ya ukulima na ufugaji labda wamekuwa na mbinu tofauti ya kupanda, vile ulivyosema kwamba labda wanajua kwamba ni wakati wa kupanda mahindi, wa kupanda nini, lakini kwa wakulima na wafugaji labda wamebadilishaje mbinu zao kutokana na utabiri bora wa hali ya hewa?
Hiyo.
Na pia tukigusia wafugaji, maanake kama ni mimea unaweza ukaamua maanake weather inakaa hivi, acha nipande hivi, lakini kwa wafugaji wamekuwa na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba hawaendi hasara mwisho wa siku.
Yeah. Kabla niingie kwa wafugaji, kwa sababu hapo awali ukiangalia kama wale wakulima wa nini, hapo kitambo walikuwa wanajua misimu.
Misimu ndio.
But siku hizi ukiangalia mambo yamebadilika.
Tabia nchi, mambo ya climate imechange sana.
Ndio hiyo. Imechange. Sasa tunawafundisha wasiendelee kutumia zile traditional, eti sasa kama ni Novemba itakuwa ni Novemba mimi. Pa sasa lazima wajue mvua inaanza lini, alafu wanapanda lini na nini. Hata hawa wafugaji tumewafundisha asua kuangalia zile, of course ukiangalia kwa zile jamii zetu mostly wanyama ni camel, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, sana sana sichaona nini kondoo mingi. But sasa lazima wamefundishwa mvua itakuwa mingi upande ya chini. Sasa kama wewe ni mfugaji ya upande ya juu, lazima ujue mostly at the end of the day wafugaji wengi wataanza kusonga upande ya chini.
Kuteremka chini.
Sasa hapo ndio ile inaleta resource based conflict. But sasa hatutaki kuenda huko, tunawafundisha kama msimu huu ni mzuri, kama wewe ni mkulima, kuna vile unaweza hifadhi chakula ya ng'ombe, kwa sababu ile msimu ingine itakuja kutakuwa na mvua ndogo, so that yani kuminimize hata ile movement ya zile mifugo kutoka sehemu fulani kuelekea upande mwingine. Alafu the same hao wafugaji tumewaelimisha jinsi ya kutega maji. Tuseme kama wanasema mvua itakuja, wanaweza chimba ile mashimo inaitwa like water pans. Alafu ile maji ikikuja, maji ya mvua at least inaweza kaa huko kama miezi 2, miezi 3, so that mifugo yao itakuwa imepata maji karibu, ukicompare kama hakuna ile mashimo ya kutega maji. Sasa tunaona sasa imeanza kupunguza hata ile distance ya hao wafugaji kutoka tuseme kama kilomita ama maili fulani. Sasa maji itakuwa hapo karibu. Ya, sasa hiyo mafundisho lazima wakuwe wanajua. Hata ile kuangalia ile the volume of the animals, kama kwenda mbele itakuwa mbaya, lazima wafundishwe if possible upunguze ile nini, ile namba ya nini ya mifugo uko nacho. Yeah.
Kando na WISER na Kenya Red Cross, labda ni taasisi gani zingine ambazo zimeshirikiana na nyinyi kutekeleza miradi hii na mafunzo kama hii pia?
Sasa ukiangalia hapo kwa county tuko na special county program of course, katika serikali ya county kuna hizo department haswa zinaangalia mambo kama ni ya maji, alafu kuna Water Resource Authority is one of the key institution ya government, alafu inaangalia maji kwa mto Tana. Alafu tena tumeleta ndani KenGen kwa sababu ukiangalia mto Tana ikinyesha upande ya juu mahali kuna hizo like Masinga Dam. So maji inaweza kuwa mingi, alafu maybe ianze kuteremuka. Alafu tena kuna zile mashirika mengine kama like World Food Program tunafanya hizi kazi nazo. Ni wale tunaweza sema kuna wale wengine donors wengine, but zile vitu tunafanya ni kama zina umuhimu fulani ama ziko na Tunasema objective fulani zina ambatana.
Alright.
Yeah.
Labda tukiangalia moving forward, maanake huu ni mradi ambao umesaidia kwa wingi. Ukisikia ile conflict ambayo inafanyika kule Garissa na Tana River, pale ambapo hizi jamii mbili zinakutana, inakuanga na maafa na balaa fulani, na tunapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnayofanya. Lakini labda tukiuliza maono ya muda mrefu ni gani ya WISER, not only in Kenya but also in Africa? Mko na maono gani endelevu kuhakikisha kwamba miradi hii imeendelea, mafunzo kama yameendelea kuimarisha jamii na pia kuzuia migogoro kama ile?
Sasa ukiangalia mahali tunaelekea, for example ile kitu nasema like sustainability, tumeleta serikali ndani kwa sababu tunataka serikali ichukue mambo mazuri kama haya ya WISER kwa sababu for example for the continuity. Alafu ukiangalia tena tunataka serikali ile inatengeneza sheria, tukue tunaweka sheria fulani maybe zile zinasema katika maybe for example katika kutoka kwa mto katika kama mita kama 20 for example, you are not supposed tuseme ujenge nyumba hapo kwa sababu hiyo ni njia ya mto. But sasa kama hakuna sheria bado jamii watakuwa wanaenda bado hapo karibu na mto tena wanajenga. Alafu mvua ikikuja tena ina affect. Sasa hizo ndio vitu tulikuwa tunaangalia kwenda mbele, how can we have a permanent solution ya kusaidia jamii. Hata ukienda huko sahizi kuna hii daraja wanatengeneza sahizi. Kuna daraja ukiangalia vizuri katika Tana River na Garissa hapo mbeleni kulikuwanga na daraja kama mbili. Kila wakati kuna furika hizo daraja zote maji huwa inapita juu. But saa hizi kuna daraja mpya imeinuliwa juu kwa sababu wameona ile maji most of the time inafika wapi. Sasa wameona afadhali wainue juu then waipanue. Sasa hiyo ni kumaanisha hata kukinyesha mvua mingi, of course mafuriko itakuwa, lakini sasa mafuriko haiwezi pita kwa hiyo daraja. So community watakuwa wanatoka upande hii mwingine, kama we ni mwanabiashara, alafu unaenda ile upande mwingine, alafu tena kuangalia kama mapawa hii tuseme dams kubwa kubwa hizo, hiyo ni kitu tunaweza kuwa nazo kubwa sana kutega maji alafu na kupunguza ile nguvu ya ile maji ya kuteremuka na nguvu mzito. Hiyo ndio inaleta tahadhari mingi sana.
Alright. Labda tunapofunga funga sisi kama vyombo vya habari, labda ni njia gani ambayo tunaweza tukasaidia ama ni nafasi gani tunaweza tukacheza kuhakikisha kwamba mwisho wa siku bwana, pia sisi tumesaidia katika njia moja au nyingine kutahadharisha wananchi, taifa jumla na maeneo ambayo yanakuwa affected na mambo kama haya. Ni vipi tunaweza tukasaidia kuhakikisha kwamba mwisho wa siku pia sisi tumewarahisishia kazi na tumeokoa maisha?
Hata hapo mbeleni nilisahau kusema ya kwamba hata hii WISER inakuja tena. Tunalenga wanahabari wetu. Haswa tumeweka mafundisho fulani hapo yanawalenga. Tutawaleta pamoja tuwafundishe na nyinyi muelewe hii climate early warning information. Sasa mkishapata hii ujumbe, mtatusaidia kusambaza hii ujumbe kwa njia tofauti tofauti kama social media, kama radio. So hii WISER ingine inakuja, kuna mafundisho ya wanahabari haswa katika kama hizi maredio. Alafu tena tutakuwa tunaleta wanasayansi kwa redio na wao wakuwe wanasambaza hii ujumbe na nyinyi mkuwe mnaelewa hii lugha ya saa zingine wanasema ni jargon language, ni ngumu sana kuelewa, but kuna mafundisho yenu yanakuja.
Tuna imani kwamba baada ya mafundisho tutapata kuelewa na mambo yatakuwa rahisi.
Kabisa.
Bwana Zachary Misiani, shukran sana kwa muda wako, shukran kwa kutuelimisha asubuhi ya leo, na tunatumai ya kwamba tutafika kule tunakoenda na mabadiliko kweli yatakuja kusaidia maisha ya watu wengi na jamii kwa jumla.
Asante sana kwa niaba ya WISER, I would like to appreciate Radio Maisha and the KTN for the large for recognizing us, and also we will continue strengthening this good relationship tumeanza sasa. Asante sana.
Mungu akubariki na shukran sana.
Asante sana.